Hapana, hii haiwezekani. Huna stamina ya kulitetea jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yupo baba yangu aliyonizaa, baba yangu aliyenizaa yupo. Siku moja naonana naye, amekuja nyumbani, alafu nafika stendi nikaonana naye, nikaona yule pale, namuona yule ni baba yule, yule ni baba yule anakuja, alafu hakuniona mimi, nilitangulia kumuona. Alijiona nimetangulia kumuona, kumbe alikuwa anavuta sigara, akaiminya ile sigara akaweka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi nilimuona mapema. Kwa kwenye kusalimia ikabidi nimwambie tu haya mwabomba, akawa anapitiliza ili asichomwe kule. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni baba yangu aliyenizaa. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo hawezi kujua kwamba hiki kitu huyu kwa huyu kijana maana itakuwa ni tatizo. Kwamba atasema kwanza jamaa navuta sigara sijui nini. Kwa uhuru haupo, sio kwamba ni mtu ambaye analima tu yuko vizuri, ni mkubwa. Wala sio kusema amezeeka kwamba na maana nini. Jana yuko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hata nikimwambia nikifika nyumbani, ninasema hapa nyumbani sasa, nimeshafika nyumbani. Hakuna cha uchawi, hakuna cha kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojua mamlaka ambayo uko nayo, utaishia tu kila kitu kuogopa. Wachawi wakisema tutaroga, haya tuone kama mtaamka. Na utasema hey, basi nisamehe, na mimi nisamehe. Unajitetea nini? Una mwanaume wa wanaume. Gehazi alisema sielewi kule, yani hapa tumeshauawa. Elisha akamwambia hebu fungulie macho ya rohoni ili aone. Alipoona akaona jeshi ambalo liko kwetu ni jeshi hatari. Hayupo mchawi wala mfalme yoyote ambaye anaweza kugombana mlokole, hayupo. Na ndio maana naamini, maana kama unataka upigwe pamoja na Israeli jinsi ilivyo, lakini ukitaka wewe upigwe kaikorofishe hivi pamoja na uchache walionao,